Tumecheza na tension kubwa sana. Kwanza tulikuwa na wasiwasi kwa sababu maneno yalikuwa mengi, mitandao imetukashifu sana, alafu wale jamaa wapumbavu wanajua kuvuruga kisaikolojia wale. Mimi nilijua wamekata viuno pale wakati wanashuka tu airport. Eh bwana, uliona mpaka wakati wanaingia kwenye pichi? Wameingia na penyewe wanakata viuno. Na naomba niwathibitishie kesho nitakuwa wa kwanza mimi kuwasindikiza airport na mimi nawakatia viuno mpaka kwenye ndege. Naam.
Sawa. Bwana, umekitazama vipi kiwango cha Pacome?
Yule ni sayari nyingine bwana. Pacome ni sayari nyingine. Mimi siangalii goli alilofunga, naangalia ile ngoma iliyopiga Besela na jinsi alivyokuwa anawachota anaondoka nao na nini. Angalia, naomba nikwambie siri tu, walimuumiza pale, lakini kutokana ni mchezaji mkubwa anayejielewa, ameendelea kuvumilia mpaka mwisho wa mchezo na mchango wake ni mkubwa kweli kweli. Ukweli tunahitaji wachezaji aina ile katika.